Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Leo hii tupo zetu Mabibo, tupo na mashabiki wa Yanga, watuelezee namna kikosi chao kilivyo katika msimu huu wa 2021 2022. Pia wanaonaje safu ya ushambuliaji kwa sababu ilikuwa inalegalega sana katika msimu uliopita au misimu mitatu iliyopita. Pia watueleze wana imani gani na viongozi wao, timu, benchi la ufundi mzima na kila kitu kinachohusiana na Yanga. Tupo na katibu, atueleze mawili matatu. Ye kwanza atajitambulisha jina lake na atatueleza jinsi anavyochukulia kikosi chake na viongozi wao pia. Katibu, habari yako?
Sasa mambo vipi?
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamza Saidi, ni katibu wa tawi la Peninsula, tawi la Kampa Kampa tena. Naam.
Unazungumziaje kikosi cha Yanga na mwenendo mzima wa benchi la ufundi kwa ulivyo kwa baada ya kucheza mechi tatu zilizochezwa hapo mwanzoni, baada ya kumfunga mtani na sasa hivi mnaenda kuanza ligi kuu msimu huu?
Kwanza nikwambie kikosi cha Yanga hakuna kikosi bora Tanzania kama kikosi cha Yanga kwa mwaka huu. Kwanza kikosi kimesajiliwa kwa makini, watu wako professional, ni watu ambao wana uwezo, wanajiamini na wanaweza kupambana muda wowote. Kwanza ni watoe hofu mashabiki wa Yanga kwa mwaka huu. Yoyote tutakayekutana naye amekosoa koswa ni goli 3, 4, 5. Hata Simba ana bahati, alitakiwa achezee 3.
Kwa hiyo unataka kuniambia mtani angegongwa hata tatu?
Mwenyewe unaona.
Pia tupo na mshabiki wa Simba, atajitambulisha majina yake na aelezee namna gani ana imani na kikosi chake kilivyo kuanzia kipa mpaka forward wao, lakini pia benchi la ufundi, lakini pia muonekano au mwenendo wa walimu wao, yani kocha wao, ana imani pia, bado ana imani na kocha wao. Aeleze pia, atajitambulisha majina yake na ataeleza namna gani ana imani na kikosi chake au mwenendo wa kikosi hiko.
Bwana, mimi naitwa Paulo Kweka. Mimi ni mshabiki wa Simba Damu, niko kutoka Mabibo hapa Makutano. Basi mimi kikosi changu mimi nakiona kipo vizuri. Sema kocha anatakiwa tu aboreshe kwenye sehemu ya finishing, kuangalia washambuliaji wake wako vipi. Mtu mimi sio kuwa naye imani ni Mugalu, Chris Mugalu mimi sina imani naye. Basi huyu mtu bwana, mimi kwa upande wangu mimi sina imani naye. Upande wa kocha mimi naona yuko vizuri na nina imani tutashinda na ubingwa tutachukua, tutaendelea kutetea ubingwa wetu.
Mugalu na Kagere, unataka kuwekea nani kati yao?
Mimi namtaka Kagere na John Bocco.
John Bocco na Meddie Kagere.
Meddie Kagere.
Kwa nini wao? Kwa nini asiwe Mugalu?
Ule mfumo mzuri aliokuwa anatumia kocha wetu Uchebe. Uchebe alikuwa anatumia ule mfumo mzuri wa Meddie Kagere na John Bocco, nikauona uko vizuri na tulikuwa tunapata mafanikio, magoli yakiwa ni mengi sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia mabadiliko ya mfumo ndio yanasababisha Kagere asipate magoli au ingizo la Mugalu ndio linasababisha magoli yasipatikane kwa wingi katika safu ya ushambuliaji ya Simba?
Mimi naona mfumo ndio unambadilisha nani Mugalu kumweka kwenye mfumo wa Simba. Lakini wakati huo perform vizuri, Mugalu hawezi kuperform vizuri, afanye tunavyotaka sisi mashabiki.
Mtazamaji wa Global TV, pia tupo na mashabiki wa Yanga. Naye pia atatueleza anahisi ni sababu zipi zimefanya Yanga wawe bora zaidi kuliko msimu uliopita, au anahisi maingizo mapya katika kikosi chao, yani kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji, anahisi kwa sababu zipi zimefanya Yanga wawe bora zaidi msimu huu.
Kwa majina naitwa Official Kilima, fans wa Yanga. Kupelekea Yanga kuwa bora kwa sababu moja au mbili. Kwa sababu tuliangalia msimu uliopita tulifeli wapi, pa kurekebisha wapi, na sehemu chache chache tu ambazo tufanyisha. Mwalimu aliliangalia hilo, ni swala la kiufundi kwamba kulikuwa na Michael Sarpong ambaye alikuwa anakosa kosa nyingi. Pia pale nyuma alikuwa tumemisi watu wachache tu kama vile la Milimolo, tukaamua kumweka pale Dickson Job. Kwa sehemu chache ambayo tulikuwa tumefeli, lakini kwa sasa hivi kwamba marekebisho madogo ndio maana una mafanikio yamekuwa makubwa. Lakini marekebisho yangekuwa makubwa hata mafanikio yangechelewa kufika. Ndio sababu kubwa hiyo. Tukaamua kuongeza captain wa The Clean Uganda, Khalid Aucho, pia pale kuna Fiston Kalala Mayele, watu ambao ndio walisababisha kufanyaje kuongeza chachu ya ushindi. Pia mashabiki pia nao tulikuwa tumeongezeka kwamba hatukukata tamaa, tuliendelea kupambania timu yetu, nao ni sababu kubwa. GSM naye sababu ya kutokata tamaa, ameamua kuwekeza kiukweli, tofauti na maneno maneno bla bla la changamoto zozote zile. Hilo ndio kubwa lilopelekea Yanga kufanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri.
Mtazamaji wa Global TV, pia tupo na shabiki wa Simba, ana mawili matatu anataka kutueleza baada ya Mo, mwekezaji wa Simba na mwenyekiti wa zamani wa bodi ya wakurugenzi, kujiuzulu nafasi yake na kumwachia Try Again. Ana lipi la kutuambia?
Bwana, mimi kwanza niweke sawa hapo, maana nahisi labda hatuelewi au hatujaelewa juu ya uwekezaji na ukurugenzi. Tujue kwamba au tufahamu ya kwamba Mo alikuwa akashika nafasi mbili. Wazo bwana, alishika nafasi ya ukurugenzi na nafasi ya udhamini.
Kwa hiyo nafasi aliyotoka yeye sio kama eti kaondoka kwamba hadhamini tena Simba. Umeona? Kamwachia nafasi mtu mwingine ambaye Try Again, ambaye pia naye ana uzoefu, ana uweledi wa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo yeye kabaki katika utawala mmoja. Umeona? Kabaki katika utawala mmoja wa kusema kwamba mimi ndio nitaopposite maeneo yangu yote. Kwa hiyo hakuna kilichoharibika wala hatusiwe na pressure, tutulize pressure. Mo hajaondoka Simba, hajaondoa uwekezaji Simba. Mo bado yupo. Mo bado ni mwanachama wa Simba na anaipenda kweli Simba. Kwa hiyo nafasi ya ukurugenzi ni majukumu ya mtu mwingine, yani kamwachia mtu mwingine ili atawale katika ile eneo. Umeona? Na yeye atawale kwenye engo nyingine. Lakini hakuna tofauti wala hakuna kitu ambacho tunasema kwamba labda Mo, yani tumekuwa labda Mo kutoka pale tumeyumba. Hapana, hatujayumba na wala hatutoyumba. Kwa hiyo naomba wana Simba tutulize pressure, tusitoke mchezoni, tusitoke katika imani yetu ya timu yetu na uongozi wetu wa Simba. Mo bado yupo.
Wana Simba watulize pressure, wasitoke kwenye mchezo.
Ndio.
Lakini pia hivi karibuni Haji Manara katoka Simba akaenda Yanga.
Ndio.
Una lolote la kumwambia Haji Manara? Unahisi kutakuwa na pengo lake lolote ambalo litozibika au pengo litazibwa na mtu yeyote? Na sasa hivi Simba bado hakuna afisa habari yoyote wa Simba. Unahisi ni nani anaweza akafiti nafasi ya Manara?
Mimi kwa maoni yangu, yani kwanza kutoka kwa Manara siwezi kusema kwamba labda kafanya vibaya. Alifanya vizuri kwa wakati wake, na mabaya huwa ni binadamu. Binadamu hakosi mapungufu, ana mapungufu yake na ana mazuri yake. Kwa hiyo kwanza nashukuru kwamba katika wakati anaitumikia Simba kaitumikia kwa moyo wake wote, kajitahidi kwa kiasi alichoweza. Umeona? Kwa hiyo katika kuondoka ni majukumu mengine, naye ni mwajiriwa naye pia vile vile.
Naitwa Isa Rasta Yanga kutoka Mabibo Classic.
Tawi la Mabibo Classic.
Mabibo Classic, ya.
Una neno lolote kwa benchi la ufundi la Yanga, wachezaji wa Yanga? Pia una neno lolote la kumwambia Haji Manara, afisa habari mpya wa Yanga?
Mimi nilikuwa nataka kumwambia Manara alipotoka sio sehemu sahihi kama alipo sasa hivi. Kule nahisi watu walikuwa watu ambao alikutana nao watu ambao hawajasoma, hawajui mpira na vitu vingine. Hapa amekutana na watu wa mpira na wanajua mpira na watu wanaendesha mpira kwa elimu. Na nilikuwa nahitaji tu atulie, afanye vitu kwa usahihi, kwa uredi manake. Vitu kama hivyo.
Una imani na Haji Manara?
Ya, na imani na naye kwa sababu kuna kitu kaja kuongeza hapa la Yanga. Vitu hivi alikuwa tunaviona Simba. Sio kwa anatuchachafya sana. Ndo nje ya mchezo yeye alikuwa ndani ya mchezo. Yaani nje ya uwanja yeye alikuwa anashinda kabla sisi kuingia ndani ya uwanja. Na sisi tuliona hilo, tuliona anatoa sana mchezoni.
Kwa mlikuwa mnapata pressure sana kipindi kile.
Ya, tunapata pressure sana japo Simba ilikuwa mbovu. Mimi nilikuwa naamini Simba ilikuwa mbovu. Lakini Manara alikuwa anasababisha wale Simba wawe na morali warudi mchezoni. Lakini kwa hawezi kushindana na sisi, lakini Manara alikuwa anasababisha warudi mchezoni.
Kwa hiyo unahisi Manara atakuwa na kitu cha ziada zaidi kuongezeni huko.
Ya, Manara ni mtu wa 13 kwa Yanga. Ukitoa shabiki.
Kwa hiyo shabiki anakuwa mtu wa 14 au?
12 katika Yanga, lakini Manara anakuwa mtu wa 13 kwa Yanga.
Samson.
Unaitwa Samson, ni shabiki wa Simba. Unafikiri maingizo mapya katika kikosi chenu kitakuja kuleta chachu ya mafanikio zaidi na kutoka kwa baadhi ya wachezaji katika kikosi chenu, unafikiri kutaleta athari yoyote?
Kikosi changu mimi naona kizuri sana kilichokuwa hiki kingine kilichokuja sasa hivi ni kikosi kizuri sana, kwa sababu kila mchezaji ana uwezo.
Achia.
Kila mchezaji tumemwangalia toka na Mazembe, tumeona kila mchezaji amekuwa kwenye fomu nzuri sana. Tumeangalia Nyoni, tumemwangalia Banda, tumemwangalia Kasako, tumemwangalia na huyu Nonga. Tuliona ni wachezaji wenye uwezo, na Simba miaka yote abatishai katika usajili, kwa sababu tunamsikitikia sana mwenzetu nani Mzee Makofia amefariki, lakini yeye usajili wake unakuwa ni mwema sana miaka yote. Na Simba unavyoiona mpaka sasa hivi unaona kwamba simu haijaelewana, lakini Simba inakuwa ni nzuri kupita kiasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi mpaka sasa hivi wana Simba wengine wanakuwa na wasiwasi ya kusema kwamba kaondoka nani? Kaondoka Chama na kaondoka Miquissone.
Kaondoka Chama. Miquissone.
Wakaona kwamba kuna pengo. Mimi siwezi kuona kuna pengo. Kwa sababu gani? Changamoto za Simba mara kwa mara, wachezaji kama Banda atarudi nafasi kama ile ya Miquissone. Na huyu Chama ni huyu kwanza Sako huyu Sako. Nilivyomuona kutoka timu na Mazembe, nimemwona ni mchezaji mkubwa sana katika uwezo wake. Kwa sababu tu ili tu hajazoeana kutokana na mfumo wa mwalimu. Mfumo wa mwalimu mpaka sasa hivi hawajauzoea, lakini kama ukishauzoea itakuwa ni timu katika Afrika, ni timu bora sana katika Afrika.
Lakini Kesi hiyo unaweza kushinda tena kirahisi kabisa.
Kushinda? Inawezekanaje dada, wakati mimi nimeua?
Mimi na mwanasheria, hakuna ushahidi wa kutosha kukubana. Hakuna.
Dada, mbona damu wameikuta ndani?
Padri, usife kaka yangu. Usiniache peke yangu. Ninakuhitaji, tutoroke pamoja.
We Nancy, wewe binti, usije ukajiingiza kwenye ukahaba.
Ili kusikiliza hadithi nzuri na ya kusisimua kama hii, piga namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.
Vodacom, pamoja tunaweza.